Bwana, mimi naitwa Somba D. Leo nipo Mwanza kama kawaida, lakini kipindi changu huwaga kinakuwa kinaongea na watu maarufu sana, na leo hivi unajua kwamba nazungumza na nani? Kuna jamaa mmoja anajiita ni tajiri wa Kigoma. Nikisema tajiri wa Kigoma nafikiri utakuwa tayari umeshamjua. Sasa hapa tuchukui muda mrefu sana, tunataka tu tujue Brother K ni nani, ametoka wapi na ni mwenyeji wa wapi? Ni kweli mtu wa Kigoma au ni masuala ya kazi tu? Moja kwa moja tuingie. Naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zebongo. Bwana vipi?
Yes, hapa fresh.
Yeah.
Mambo anasemaje?
Ishu poa, inakuwaje mzee?
Ah, fresh sana sasa.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe.
Asante sana. Karibu sana.
Asante Brother K.
Naam, naam.
Watu wanakufahamu kama ni Brother K na mtu ambaye unajulikana katika kipindi chenu kile cha nini cha Futui, na huko ndo asilimia kubwa watu wengi ndo wamekujua huko kwenye Futui.
Tui. Sawa sawa.
Sasa kiufupi tu tulitaka tujue Brother K, wewe ni nani, mtu wa wapi? Kweli Mwanza, Kigoma au Arusha?
Brother K kwanza ni anaitwa Andrew.
Andrew.
Bwana Andrew au Koloneli. Andrew Ngonyani au Koloneli pia. Watu wengine wanajua jina la Koloneli sana, watu wengine wanalijua Andrew. Hasa shuleni natumia sana Andrew kwenye vyeti na nini. Lakini Koloneli ni jina ambalo kwa tumia sana mtaani na kwenye sanaa zangu. Huyu bwana Andrew au Brother K ameishi mikoa mingi sana. Sasa nimeishi mikoa mingi kutokana na shughuli za mzee wangu na lakini pia Kigoma, si ndio? Kigoma pia mzee wangu mpaka sasa hivi yupo kule. Wazazi wangu wapo kule wote tuseme wawili. Kutokana na mambo ya kikazi pia mzee wangu anafanya kazi hospitali ya ustawi wa jamii, mamangu mfanya biashara ya kawaida. Kuishi Kigoma nimeishi, lakini watu wengi wanadhania mimi ni Muha. Kutokana na jinsi ninavyoigiza. Mimi nawaigiza Waha kwa sababu Waha ni watani wangu. Mimi ni Mngoni.
Ngoni, Songea hiyo.
Songea, Ruvuma huko. Umeona bana. Kwa hiyo mimi ni Mngoni wa Songea huko, babangu ni Mngoni pia, mamangu ni Mnyamwezi wa Tabora. Kigoma tumeishi, lakini pia kutokana na lafudhi ambayo nayoitumia ya watu wa Kigoma, yani lafudhi ya Kiha, basi imewafanya watu wengi waamini mimi ni Muha.
Muha.
Na mimi hiyo naigiza kwa sababu kama ningekuwa nafanya lafudhi ya Kiha alafu mimi ni Muha, ina maana siigizi. Ina maana ingekuwa siigizi kwa sababu mimi ni Muha alafu nafanya lafudhi ya Kiha. Lakini mimi naigiza.
Okay.
Yes.
Mr. Brother K, nilikuwa na kutafuta kwa hudi na vuma.
Yeah.
Kuna watu wanasema Brother K kutokana na maendeleo yake jinsi anavyokwenda, wanasema Brother K ni Freemason. Eti hivi swala likoje hili?
Kwanza ni watoe hofu watu kwamba yaani ukipata mali au unapofanikiwa sio kwamba lazima tu shetani ahusike, yaani ahusike kwenye mafanikio ya mtu. Kwamba nimeona hiyo kitu ni kwamba watu wengi wanaamini kwamba mtu anapofanikiwa, anapopata mafanikio makubwa, basi yale mafanikio lazima yahusishwe na mambo ya kishetani. Mungu pia anatoa baraka zake. Umeona? Mungu anatoa baraka zake. Kwa sababu pia nikijiangalia nikikupa story yangu mimi ni Mungu ndo kanifikisha hapa. Si ndio bana? Kwa sababu mimi sikuwahi kujua hata siku moja ningekuwa nina umaarufu hata ujapokuwa kidogo, lakini na umaarufu huu sikuwahi kujua, wala familia yetu au useme katika ukoo wetu hakuna watu maarufu, si ndio? Yani imetokea tu, ni Mungu. Umeona? Mpaka nafika hapa ni Mungu, na mafanikio nimeyapata kupitia kwenye kazi yangu hii ya sanaa. Umeona? Kwa hiyo Mungu pia anatoa baraka zake. Mtu yeyote anaodhani kwamba kila mafanikio yanahusishwa na mambo ya kishetani, basi mimi naona kama huyo akili yake kidogo ina matatizo. Kwa sababu kila siku anaona kabisa mtu unapambana, unaamka asubuhi saa 11, unaenda kupanda usafiri, unakwenda mkoa, unarudi, unaenda huku, unafanya hivi, unafanya show, hautulii huko huku, mara umetengeneza muziki, mara umefanya filamu, mara umeenda huku na huku, yani ina maana uone hata juhudi zangu.
Yaani hautulii.
Yaani upime juhudi zangu na mafanikio yangu, lazima uangalie. Unaona wenzetu hata matajiri wao wana mapesa yao, unaona. Saa 12 tajiri yuko macho, analala saa 8, saa 10, anaamka saa 12. Wewe unaona bana duka lako au vipi unafungua saa 4, umeona bana unafunga saa 12. Sasa tulingana mtu ambaye kwa hiyo lazima watu waangalie, pima kazi zangu, pima michakaliko yangu, mitikasi yangu, afu pima na kipato changu. Hapo ndio utakuja kujua kwamba natakiwa tupambane.
Umeona?
Okay.
Tusikalie tu maneno, yes.
Brother K, wewe unacheza ni comedy. Ni vipi ni mtu labda kama anahitaji kuja kushirikiana na wewe sasa kwenye serious aidha tamthilia au movies za kawaida? Utaingia huko na maana unapiga miguu yote au wewe umebezi tu kwenye comedy?
Comedy mimi nafanya, serious mimi nafanya. Umeona? Comedy ni kwa sababu ninaona ni yani ni talent, yani ni kitu ambacho nikifanya naona kama kwanza naona kama kwangu ni rahisi kidogo. Umeona? Tofauti nikifanya serious. Nikifanya comedy naona nafanya yani inakuwa nimerelax. Alafu nakuwa na vitu vingi yani napenda kumfurahisha mtu anafurahi.
Okay.
Ikifika party yangu au ikifika ile scene yangu nikifanya kitu nataka mtu afurahi. Umeona? Lakini serious nafanya pia, lakini naona sitofikia viwango kama kwenye comedy, yes.
Kama ya comedy. Okay. Na kwenye kundi lenu la Futui nimepata bahati ya kuongea na mashabiki wengi. Wanasema wakifika kwenye kipengele cha Brother K huwa wanafarijika sana. Labda siri na mafanikio mpaka watu unaona wakifika kwenye kipengele hicho watu wanafanya vizuri, lakini wanapenda Brother K naye awepo. Kuna nini pale kitu?
Kikubwa ni kwamba unajua cha kwanza ni kuwa na mashabiki, watu wafurahie kazi yako, si ndio? Wanafurahia vipi? Hasa ni ubunifu. Ubunifu na vile vile na nidhamu, kwa sababu mimi kama nitakuwa sina nidhamu, nini washabiki wangu kaanza kusikia kwamba Brother K amerekodi video ya amerekodi alikuwa na nini na nini, si akarekodi video imetoka, washabiki watanichukia. Brother K kapigana, kafanya hivi, watanichukia. Kwa hiyo hata kama ile segment yangu ikifika hawataifurahia kama mwanzo. Unaona huyu jamaa na yeye bana hivi. Kwa hiyo nitakiwa nidhamu na ubunifu.
Okay.
Hasa ubunifu. Kwa sababu kama mtu akipewa sini ambayo labda inatakiwa ucheze kama mtu kama baba mwenye nyumba tuseme, au ucheze kama mlevi, au unatakiwa unauvaa ule uhusika kabisa, eti mtu akiangalia anasema da jamaa yani kama kweli. Ndio maana kuna watu wengi wanaamini Brother K, yani mimi ndo maisha yangu, yani yale ya kuigiza ndo maisha yangu. Umeona? Hata nikutana mbona leo kavaa vizuri? Ukutana ish, kumbe anaendesha gari.
So mshati.
Yani mtu
Kwanza ni hapo hapo nimekumbuka yule alokopo amekudesign wewe mpaka ukawa wewe katalogi zako za mishati mikubwa ni nani aliyokuambia? Yaani ulikaa wewe mwenyewe ukafikiria mimi bwana, mimi nataka nivae mishati mikubwa au inakuwaje?
Ni inajua ina story yake. Unajua zamani nilikuwa navaa kawaida. Siku moja kipindi ambacho marehemu Juma Ahmed Baragaza ambapo alikuwa ni producer wetu. Yule mwamba akanifua sana kwenye game. Japo alikuwa mkali mkali lakini mkali lakini anahakikisha unafanya kitu kizuri.
Unafanya vizuri.
Sasa siku moja tulikuwa tumeenda tena kwa marehemu Mzee Dude, msanii mwenzetu. Alishafariki mzee wetu yule. Tukaenda nyumbani kwake pale. Tukasema tutashutia siku hiyo hapa pale tu. Siku hiyo tutashutia pale. Tufika pale sasa mimi nikaenda kuangalia begi langu kwenye gari, nikakuta begi nimesahau. Kumbe begi nimeacha ofisini.
Nyumbani kabisa. Okay.
Alafu sisi tuko location. Na jamaa ni mkali. Sasa huyu jamaa utamwambia nini? Sasa kati ya kucheki cheki pale kwa Mzee Dude, nikaona shati, nikamfuata Mzee Dude. Nikamwambia Dude, nimesahau nguo ile shati vipi? Sasa nikalivaa. Sababu nilikuwa nimevaa smart. Sasa nikaona da, akasema bana, hiyo hizo kavaa. Basi nikalicheki nikaona nikavaa, washikaji wanza mbona kubwa sana, ili kubwa ili kubwa, ila kuzingua bana, achana nalo.
Linafika huku yani.
Ili sasa mwingiaje bi Baragaza, akamfuata Baragaza. Akamwambia bosi, nguo bana nimesahau, lakini naomba nicheze hii scene kwa baadaye nitakimbilia ofisini nguo. Lakini sasa naona hii scene naweza nikalivaa hili shati. Sasa kuna washikaji washalikataa, umeona? Sasa sasa ndio namna ya kumalizia kwake. Akaliinua akacheki, mlivaa, nikalivaa. Akasema sasa hapa hapo.
Hapo hapo.
Yaani hizi ndio pigo zinatakiwa. Hivyo hivyo sasa. Nikapiga lile. Comment za mashabiki zikawa zimenyoka hivi na zenyewe. Bana safi sana dabo anagonga shati na nini.
Mshati ndo ukaanzia hapo.
Ndio mshati ukaanzia na shati mpaka leo ninalo. Nimelienzi yani nimelitunza.
Na umeliweka kwa ajili ya kumbukumbu.
Kumbukumbu lipo kabisa hili.
Bwana huyu anaitwa Brother K tu, ana mambo mengi sana na historia ipo ndefu sana, isipokuwa leo tumetaka kupata kwa uchache tu. Tutajaribu kumtafuta kwa sababu hata hapa ile kumpata imekuwa ni bahati sana. Jamaa ipo busy sana. Mimi cha msingi ni kumwombea Mungu tu aweze kufika kule ambapo anapoenda. Tuache midomo jamani, ukimwona mtu anafanikiwa basi kuna kitu ambacho yeye au kuna sehemu ambayo amefanyaje amepitia, na maana amehaso. Lakini kubwa zaidi ambao Brother K amenifurahisha, anasema kuna Mungu. Yani chochote kile ambacho unachokifanya basi muamini Mungu wako. Brother K, labda neno moja tu kwa mashabiki wako unawaambia nini? Labda kuna ujio gani mpya, kwa sababu mwaka naye tayari umeshakatika, tutarajie nini 2022, labda huu 21 kuna kitu gani labda ulifanya? Neno moja kwa mashabiki wako.
Mimi mashabiki zangu nawapenda sana na Na vitu vingi ambavyo nimeviandaa hasa kwa mwaka unaokuja. Kwa nimejiwekea malengo yangu fulani, nitafanya vitu vingine vikubwa kwa mwaka unaokuja, lakini mwaka huu hasa nimebezi sana kwenye muziki. Unaona muziki, mimi ni mwanamuziki. Nimeanza muziki kabla sijaanza comedy. Kwa hiyo nimeanza muziki kabla sijafanya comedy.
Aya. Okay.
Kwa hiyo nimerudisha kale ka muziki kangu kwanza kidogo kwa mwaka.
Okay.
Nimeachia nyimbo nyingi, nimeachia kuna ngoma inaitwa Rudi, kuna ngoma inaitwa Rongorongo, kuna ngoma inaitwa Ndambi, zipo YouTube.
Ipo YouTube hiyo.
Ukiandika Brother K Mobimba unazipata.
Brother K Mobimba.
Unazipata.
Utanipigia mwishoni hiyo Mobimba.
Unaona bana?
Yeah.
Kuna vile inaitwa Rongorongo, hiyo Rudi, kuna nyingine inaitwa Ndambi, na sasa hivi nimeachia inaitwa Chao. Mpya kabisa.
Hiyo ni mpya.
Mpya kabisa, na nadhani video kesho tunaipandisha YouTube.
Bana, inawezekana wewe ndio ukawa mtu wa kwanza kabisa. Kesho ngoma inapanda YouTube. Brother K, hizi hapa hizi.
Naam. Bana, asante sana.
Asante sana.
Shukrani.